Yes, bana, leo usiku wa Sugar with Valentine, Billnass na Nandy wamependeza by the way. Wamependeza sana.
Thank you.
Leo tunaona blue lady na black. Why?
Yeah, just
Nandy ameshindwa kulijibu ili na Billnass, maybe labda unaweza ukalijibu wewe. Leo kwa nini rangi hizi tunaona nyekundu, black na tunaona blue vile vile?
Tumeamua kuwa tofauti, isiwe kama kila mtu anavyotarajia kwamba wote tungeingia na rangi nyekundu. Tumejaribu kuangalia tu rangi ambazo zinaweza zika blend, yeye akapendeza na mimi nikapendeza, yeah.
Okay. Nani amekuchagulia mavazi ya leo? Ni Nandy mwenyewe au ni wewe mwenyewe ndio choice yako?
Of course mke wangu siwezi kuchagua mavazi wakati nimeoa. Kwa hiyo chochote unachoona, ukiona siku nimependeza ujue anahusika.
Okay.
Yeah.
Sawa, Nandy, unazungumziaje siku ya leo Sugar with Valentine?
well, nashukuru sana. Kiukweli nashukuru sana. Sold out, watu wote waliokuwa humo ndani niwaambie tu nawapenda wasanii wenzangu, wadau, media zote. Nashukuru sana kwa support. Watu enjoy muziki mzuri.
Okay, Nandy, baada ya mwaka 2018 ambao mlifanya mapenzi mubashara, by the way, na mwaka huu mmefanya kama miaka kadhaa hivi imepita.
Yeah.
Ni kitu kikubwa ambacho nakifanya kwa kweli, labda ni kitu gani ambacho nazingatia kufanya kitu kama hiki kwenye Valentine Day?
Najaribu tu kujiengage na mashabiki zangu kwenye mziki mzuri na kuonyesha how much tuko serious na mziki na tuko serious na kila kitu tunachokifanya katika industry. So I enjoy tu mziki mzuri.
Ni nani pia alizingatia ku create kitu kama hichi?
Wazo lilianzia kwangu, nikashirikisha management and then tukakaa nalo wote likafanyika, yeah.
Okay. Nandy, nimependa huu utakuwa ni utaratibu ambao pia mara nyingi utakuwa unaendelea, si ndio?
Aha. Tuseme inshallah kwa sababu kufanya event sio kitu kidogo. So Mungu akitupa nguvu ambao tunao sasa hivi tutakuwa tunafanya. Yeah.
Okay.
Na pia kuna couple ambazo uliziposti kwenye Instagram, ambazo kuna couple ambazo watu wanani wasanii ambao wameshaoana, kuna wengine ambao hawajaoana kabisa.
Yeah.
Ni couple ipi ambao unatamani wawe kama Jux na mpenzi wako ambaye amefunga ndoa?
Yeah. Kila kitu kina wakati wake, kila kitu kina muda wake jamani. Mimi nawaombea kheri wote, wale wote ambao wameingia kwenye ndoa Mungu awabariki sana, na wale ambao hawajaingia kwenye ndoa inshallah Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi, kwa sababu ndoa ni jambo jema, basi Mungu atatia mkono wake. Yeah.
Na pia tumeona leo Diamond Platnumz akiwa amemwish mpenzi wake siku ya Valentine Day leo ya ambaye ni Zuchu.
Yeah. Yeah.
Comment yako ulisoma na wewe kitu gani ambacho labda ulikinote kwenye ile comment?
Oh, sorry, could not.
Nasema Diamond Platnumz alimpost Zuchu na kuandika ujumbe mzuri sana kwenye Instagram yake.
Yeah. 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 Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho labda umekiona kwa hao wapenzi Diamond pamoja na Zuchu?
Kitu gani kuona? Mimi nachoona kwao ni wanapendana sana na nafurahia mahusiano yao na ninatamani sana waendelee kuwa hivyo hivyo. Yeah.
Okay, Nandy, anyway, it's your day na leo uko na Billnass. Zawadi gani ya muhimu ambayo pia leo umempatia ikiwa ni special day kwenu siku ya Valentine?
Private.
Nandy, tumeona mara nyingi Billnass amekuwa anakupatia zawadi, alikuzawadia gari nakumbuka last time.
Yeah. Tumezoea sana kuonyesha zawadi tofauti tofauti kwenye mitandao, but this time zawadi ilikuwa private kidogo. Yeah, zawadi ilikuwa imetoka laboratory, kwa hiyo atawajuza very soon.
Okay.
Labda pia kutakuwa na after party.
After party tutawajuza kwenye stage. Yeah.
Lakini pia Nandy, watu wengi wanasema wewe unawazidi pesa wasanii wote wa kike. Je, ni kweli hili wanaloongea watu?
No, siwezi sijui kiukweli.
Sure, lakini wewe ndo
Yeah.
Anatakiwa perform.
Sijui.
Ah, okay, sawa. Nashukuru Nandy kukuona hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.